Nashukuru kupata fursa ya kuongea na nyie hapa na mimi kuongeza sauti yangu kwenye swala la ushiriki katika sensa, shughuli ambayo inaanza rasmi tarehe 23 mwezi huu. Itakuwa siku ya Jumanne. Sote twende tukahesabiwe kwa sababu ni jambo muhimu sana kwa maendeleo ya taifa. Kwetu sisi katika elimu, hata kupanga sehemu za kujenga shule kunategemea tunajua kuna watoto wangapi na kadhalika. Kwa hiyo tusipohesabiwa vizuri haitasaidia sana serikali katika mipango. Lakini kubwa kuliko zote, ili kuhakikisha kwamba sensa inafanikiwa, ulitolewa mwongozo kuhusu kalenda ya masomo. Mwanzoni ile kalenda ilikuwa haina flexibility kabisa. Kwa hiyo wenye shule binafsi wakaomba serikali iruhusu flexibility kidogo ili na wenyewe wajipange kulingana na hali yao, na kamishna wa elimu akaruhusu kwamba huo ndio mwongozo uzingatiwe, ila flexibility ndogo ndogo hizi wanaweza wakazifanya. Na jambo kubwa ambalo tulisisitiza shule zote hasa shule binafsi zizingatie ni kwamba wakati wa sensa wanafunzi wawe nyumbani. Sasa shule nyingi sana karibia zote zimefungwa, na nilikuwa naongea na mdhibiti ubora hapa, ameniambia taarifa walizonazo zote kwenye kanda hii shule zimefungwa, lakini tunapata taarifa kwamba kuna shule nyingine hazijafungwa. Wenye shule wako na watoto mashuleni kwao, wengine wanapanga kufunga tarehe 22 ili watoto waende wakahesabiwe tarehe 23 alafu warudi tarehe 24. Sasa sekta binafsi tunapenda kufanya nayo kazi, kwa hiyo na yenyewe ni vizuri ikajaribu kuzingatia mantiki ya maelekezo ya serikali. Ukisema unafunga shule Dar es Salaam tarehe 22, huyo mtoto ataenda lini Ruvuma kama nyumbani kwake ni Ruvuma? Ataenda lini Kagera kama nyumbani kwake ni Kagera kuhesabiwa? Sasa tungependa sana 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 ushirikiano na sekta binafsi katika elimu uendelee, na sisi tusingependa kuwa na kanuni ya kufukuzana, ya kuwindana, ya kupeana maelekezo mazito sana, kwamba na busara itumike. Kauli kwamba sensa watoto warudi nyumbani kwa ajili ya sensa lazima iende na mantiki yake kwamba wapate muda wa kutosha kwenda nyumbani kwa ajili ya kushiriki kwenye sensa. Shule zote ambazo bado hazijawachia wanafunzi watoto zifanye hivyo mapema na wahakikishe kwamba muda wote wa sensa wanafunzi wako nyumbani. Tutafanya mkutano na shule binafsi kulizingatia hili, kwa sababu mwanzoni ilivyotolewa ile kalenda ambayo ilikuwa haina, yani mpaka tarehe imepangwa, walalamika sana. Serikali ikaona kwamba ni busara kuruhusu aina fulani ya flexibility ambayo nadhani jambo zuri na tungependa tuendelee na hilo, lakini sio kwa tabia ya hizi shule chache ambazo sasa inaonekana zinajaribu kupuuza ile mantiki ya kwanza wanafunzi lazima wapumzike, lakini pili tulisisitiza kwamba kipindi hiki ambacho kuna sensa wanafunzi wawe manyumbani kwa ajili hiyo. Kwa hiyo wito wangu na utoa tena, hizi shule chache na nyingine tunazo majina yao tayari, nazo majina baadhi ya shule Dar es Salaam, kwamba wanafunzi wawe nyumbani kwa ajili ya kuhesabiwa. Na sensa inaanza tarehe 23. Siku kuu ya sensa, siku kubwa ya sensa tarehe 23, na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametangaza ni siku ya mapumziko. Lakini zoezi litakuwa linaendelea baada ya hapo, kwa sababu kuna kumalizia kaya ambazo hazijahesabiwa. Hilo tu ndio kubwa ambalo napenda, shule zisiwe zinafanya kazi kipindi cha sensa. Na wale ambao wanataka kufunga shule siku moja siku ya sensa tu, kwa kweli wanatufanya tuanze kuamini kwamba kuruhusu flexibility aina yoyote kunasababisha watu kuabuse nafasi hiyo. Naamini wenye shule binafsi ambao ndio wengi wataungana na serikali kukemea hizi shule chache ambazo hazifuati. Na sisi tuna mamlaka na sheria ambazo tunazo tukazitumia endapo tutahisi kwamba wakuu wa shule na wenye shule hawafuati taratibu na miongozo. Hili la kwamba shule ziwe zimefungwa kupisha wanafunzi kwenda kuhesabiwa, kama nilivyosema, lazima lisimamiwe. Wale dhibiti ubora wote wa kanda mpaka halmashauri watatupa taarifa ni shule ngapi ambazo hazijafuata maelekezo haya, na sisi tutachukua hatua kwa zile shule ambazo, kwa wenye shule na wakuu wa shule ambao watakaidi, hatutasita kuchukua hatua, kwa sababu sensa ni jambo kubwa sana, linafanyika mara moja kwa miaka 10. Kwa hatutakubali kwa kweli mwenye shule mmoja Aamue kukaidi au mkuu wa shule aamue kukaidi au kinachoitwa kamati ya wazazi wakae na kukubaliana wakaidi, watoto warudi nyumbani waende wakahesabiwe na upatikane muda wa kutosha, kama wanasafiri waweze kusafiri kufika manyumbani kwao kuhesabiwa. Na tukumbuke, narudia tena, kuna wajibu wa watoto kupata muda wa kupumzika vile vile. Tumetoa flexibility, lakini haisemi kwamba watoto wasome non-stop bila muda wa mapumziko. Swala la mapumziko nalo ni muhimu vile vile katika swala la kumkuza mtoto wetu.